Kuna mambo Mungu aliyatenda siku ile ndani yetu, ameyatenda siku ile alipomtoa Yesu kwa wafu. Kwa kadiri ya nguvu itendwa kazi ndani yetu ambayo Mungu aliitenda siku ile alipomtoa Yesu kwa wafu. Fikiria mtu wa Mungu, wafu ni watu aina gani? Tupo hapa tunashangilia, tuko hivi tulivyo, kwa maana hakuna maiti hapa. Maiti ikiwekwa hapa, sisi wote tutabadilika. Na maiti huwa haizoeleki. Maana kile roho ya kifo huwa haizoeleki hata kidogo. Lakini Yesu huko alitoka, na ule uwezo ambao Yesu alitoka nao kwa sayansi yake Mungu Baba akauweka ndani yetu. Na huo uwezo ndio unasababisha mambo ya Mungu yatokee kuliko tuombavyo na tunavyowaza. Kuliko tuombavyo na tunavyowaza. Yesu akasema, nimewapeni mamlaka, nendeni kwa jina langu. Nendeni kwa jina langu. Anza kwa kiwango hicho hicho, kwa kuamka asubuhi, kwa kutaja yote mengine mengi, mwambie Bwana Yesu, uwezo wa jina lako unitangulie. Nikufundishe, hata kama utaona matokeo hajafanana na maapizo yako na manuizo yako ya asubuhi, usiyumbe, unabeba uzoefu. Paulo mtume anasema najizoeza. Kuna kujizoeza katika mambo ya rohoni ili kuwa na dhamiri safi. Usikubali kugairi mambo kwa maana hajatokea ukagaili. Amini uwezo upo. Chifu nasema wakati wote nikikoti Biblia kwamba nikishinda nitashangilia, nikishindwa nitanyenyekea. Kushindwa kwangu hakutanifanya nikate tamaa, nungunike, nisofike. Hapana, nitanyenyekea na kisha nitajipanga upya. Tatu, sintokata tamaa. Kwa hiyo hata kama umenuiza jambo asubuhi, Yesu, naomba jina lako, utisho wako, maombi yako yanitangulie. Ukaona mambo yamekuwa ndivyo sivyo, usirudishe majeshi nyuma, nyenyekea. Unabeba uzoefu. Amini, tuko mbali sana na sauti ya Mungu Baba. Mara nyingi tunakosa kuijua sauti ya Mungu ni ipi. Tunakosa kuyajua mawazo ya Mungu ni yapi. Tunaamua wenyewe. Ndio maana wao tunafeli. Haina maana Mungu hayupo. Nyenyekea, jipange upya. Usisofike ukarudisha majeshi nyuma na kumpa adui nafasi.